Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza, kuna alama kingine inajitokeza pembeni, utaibonyeza pia. Basi kwa kufanya hivyo, unakuwa umejihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini, asante kwa kutufuatilia. Karibu sana.
Usiseme kwa sababu wewe una mwanamke. Niache na unaniumiza hapo sasa, ndipo unaniumiza zaidi, niache. Niache. Niache hapo tena ndio unaniumiza zaidi.
Hebu nisamehe.
Kweli? Mke wake kazimia huyo hapo.
Sasa yule nani?
Ndio Melasiana kwa banduki.
Huyu mbona Kwani huyu sio mwanamke wa Beka? Ndio yeye huyo. Nani? Soma itana TV.
Stakafirullah.
Kwani huyu mama nani huyu alona sapa mama nani?
Allah. Mwenyezi Mungu. Bakari nani huyu? Bakari wa Shahame.
Ndio huyu Mashauzi. Huyu nani alona sapa?
Ah, huyo mwanamke hawezi kumjua sikainamia kule.
Hapo ni mwanzo mwisho. Sirudii tena. Nakuomba msamaha.
Wewe kwa nini usiseme wewe una mwanamke? Kwa nini usiseme una mwanamke?
Bwana wewe dada, jinsi mimi wakupita hivi.
Yaani huyu mwanamume ni malaya. Sijai kumwonea mwenzie. Namuuliza kila siku ya Mungu, mume wangu, mume wangu, angalia leo mmegandiana hivi. Hehe, Mungu asante. Yaani asante Mungu, mmegandiana hivi na wewe malaya wako. Ndio maana nimeleta waandishi wa habari hili wili wakudhalilishe ukome umalaya. Mwanga, angalieni. Angalieni jamani, kweli hii ni haki.
Niache. Niache dada, mimi sijajua huyu ana mwanamke.
Ni haki. Ni haki kweli.
Sijajua ana mwanamke, niache.
Mtagandiana leo, mtagandiana hivyo hivyo, sio wabandui nakwambia.
Hapo tena unashika hivi ndipo sasa naumia zaidi.
Yaani leo mtagandiana hivyo, sio wabandui, nimesema sio wabandui.
Niache, sijajua huyu ana mwanamume.
Leo hapo mtagandiana hivyo hivyo, hiyo si malaya.
Kwa nini wewe usiseme? Kwa nini usiseme wewe una mwanaume?
Kwanza angalia busu lako. Hii angalia busu lako jamani.
Usiseme kwa sababu wewe una mwanamke.
Jamani mume.
Niache na unaniumiza hapo sasa ndipo unaniumiza zaidi, niache.
Nimesema sio wabandui.
Niache. Niache hapo tena ndio unaniumiza zaidi.
Hebu nisamehe. Hebu nisamehe mke wangu.
Kwako mtazamaji wa Tiki TV, hapa wakati tukiwa tunashuhudia tukio hili,
Nisamehe mke wangu. Yes. Samehe dada, sirudii tena mke wangu.
nashindwa hata cha kuendeleza kwanza. We dada.
Mwanzo mwisho mke wangu.
We dada. We dada.
Nakuomba.
Tena kwa nini?
Mwa shetani tu kanifanyia hivyo, shetani tu sijajua.
Nyie mwenzenu amezimia huku.
Nisamehe mke wangu, sijajua. Ni shetani tu kaniambia nifanye hivyo. Samehe mke wangu, samehe. Sirudie tena. Hapo ni mwanzo mwisho. Sirudie tena. Nakuomba msamaha.
Wewe kwa nini usiseme wewe una mwanamke? Kwa nini usiseme una mwanamke?
Bwana wewe dada, jinsi mimi wakupita hivi.
Unaona sasa mimi.
Mimi samehe.
Dada nisamee, mimi huyu sijajua na mwanamke kwa sababu huyu hapa tuna mwaka miwili tunaishi hapa, ananifuata.
Mke wangu nisamehe, mke wangu nisamehe. Nisamehe mke wangu, sirudii tena.
Sasa kwa nini wewe unasema wewe una mwanamke kwa sababu gani?
Mimi
Habari?
naam.
Mwenzio huko kazimia.
Sijui nitafanyaje. Ni shetani tu kaniambia nifanye hivyo. Sirudii tena mke wangu. Hebu namuomba msamaha, nisamehe. Anisamehe. Ni shetani anisamehe.
Na nikuulize sasa, unaweza ukatuambia majina yako ni nani?
Nakuomba mke wangu. Naam. Hapo siwezi kuambia. Unajua tu ni shetani kaniambia nifanye hivyo. Nilimkimbia mke wangu nyumbani kuja tu kwa nani? Kwa mpenzi wangu, sijajua kama tu Mungu atamwambia mke wangu nenda mfuate mume wako. Hapo ni shetani tu niambie, shetani samehe, anisamee mke wangu, anisamee mke wangu.
Sasa ili tukio limetokeaje kwanza utuambie.
Hapa sielewi kabisa.
Naomba hao watu ambao wanashangaa hapo waje wampepee huyo dada huko.
Hapa sielewi kabisa. Sielewi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Da Suzana.
Nani?
Suzana.
Suzana. Mahusiano yako na huyu Mister yalianza lini?
Huyu alianza mwaka huu wa pili. Tunaishi hapa, mimi hapa pa kwangu, yeye anaishi huko kwa mke wake, mimi sijajua na mke. Ndio hapa kanifuata mimi, ndio leo hapa na serikali ya mke wake ndio sasa mimi sijajua.
Mna muda gani tangu mmeanza mahusiano?
Miaka miwili.
Mahusiano yalianzaje? Yaani mlivyokutana mpaka leo hii?
Tulikutana, yeye alinitaka mimi. Alinitaka mimi, nilikumbali yeye huyu. Na yeye ndio sasa tunafuata mimi hapa chumbani kwangu tunaishi.
Kwa hiyo huwaga sio mara ya kwanza kuja?
Sio mara ya kwanza.
Na wewe umeolewa?
Mimi sijaolewa bado.
Na ulikuwa unajua huyu kaoa?
Mimi sijajua, nilijua kama yeye hana mke wake huko, mimi ndio maana nilijua basi nimbali kwa sababu nilikuwa mimi sina mwanaume.
Na yeye ulijua ana mke?
Sijajua.
Yeye alikuambiaje mpaka ukajua hana mke?
Alisema mimi sina mwanamke. Naishi peke yangu. Ndio maana mimi nilimbali.
Ulishawahi kwenda kwake?
Sijawahi.
Kwa nini?
Yeye mwenyewe alinidanganya. Usiende, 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 usiende. Mimi ninakufuata hapa nyumbani kwako.
Kwamba ungeenda nini ambacho kingetokea?
Da hapo sijui. Sijui kama mimi nitaua, sijui ataniua.
Aya, hapa hivi ni kwa nini sasa mko hapa?
Hapa nyumbani, chumbani kwangu, nyumbani kwangu hapa.
Kwa nini mpo katika hali hii?
Hapa kweli nimenasa kwa sababu nimeingia tu ni muda tu mpaka sasa hivi bado sijatoka. Ndio maana nimekuta na mke wangu. Sasa mke wangu naomba msamaha, nisamehe tusirudie tena. No hivyo tu.
Sasa wewe hapo ulipo unahitaji nini?
Mimi nahitaji tu msaada tu. Ndio.
Msaada gani unahitaji?
Hapa tu cha kufanya tu mimi nitolewe niondoke zangu nyumbani. Kama kuongea tutaongea na mimi na mke wangu.
Na sio na huyu hapa.
So mke wangu huyu ni mpenzi wangu tu kwa sababu unajua mwanaume tu anatongoza popote. Mwanaume alikaa kama nani umbwa. Unajua umbwa ikitembea tu popote akamkuta tu mke nani huyo dada tu anatongoza popote.
Sio wanaume wote tafadhali.
Hapana, sijajua kwa wanaume wenzangu.
Kwa hiyo hata ukitoka hapa utaendeleza hii tabia?
Hapana, si tabia isiendelee tena, sio nitaacha.
Na yani mimi nataka kujua ni kitu gani kimefanya mkaganda yani.
Hapa sielewi kabisa. Sijajua kama ni kitu gani nimefanya hapa ni gande. Sijajua nielewe, sielewi kabisa. Sikuogope. Labda ni mwezi huu tena kama atajaribu kuchomoa sababu mimi niko chini yeye yuko juu. Sasa za kujaji kwa sababu tumenasa. Hebu naomba msaada kwa nyinyi tu kama kuna watu wanajaribu kunitoa.
Sasa mke wako mwenyewe anahitaji msaada huko.
Sasa hapa nitafanyaje? Sio cha kufanya tu mimi hapa. Sielewi kabisa kama sitafanyaje. Hebu nieleze.
Tusaidie historia yako, tuweze kujua historia yako na mke wako, lakini historia yako na mwanamke huyu.
Ndio ni habari. Kukwambia siwezi kukueleza kwa sababu tu huyu dada tumeanza mbali. Sasa ni mwaka wa pili. Kweli na mke wangu nyumbani anafanya chochote ambacho ninataka. Unajua mapenzi ni kitu kingine. Ni tofauti na wa nyumbani. Sasa kwingine siwezi kusema, wewe mwenyewe unajua.
Wewe ni kitu gani kilikutoa kwa mkeo kikakuleta huko aliyekuwa na mke?
Basi ni njia zote za mapenzi ya wanawake hizi.
Mimi najisikia maumivu kwa sababu nataka hapa. Nataka naomba msaada hapa. Nitoke.
Kweli kweli jioni.
Yeah, sawa. Kwa wewe mtazamaji wa Tiki TV, mimi naishiwa maneno kwa sababu huku watu wanahitaji msaada, kule madam naye kule anahitaji msaada vile vile.
Watu wamenasiana huku.
Sasa
Njoo uone.
ngoja tujitahidi kwanza kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia.
Watu wamenasiana huku, mtu kafumaniwa kanasiana huku. Njoo muone. Kweli? Mke kazimia huyo hapo.
Sasa yule nani?
Ndio
Kwani huyu sio mwanamke wa Beka?
Ndio yeye huyo.
Nani? Soma ita na TV. Huyu si mwanamke wa Beka?
Ndio hiyo.
Sasa yule nani?
Kamfumania bwana yake na mwanamke.
Yule Beka.
Kumbe
Toba, toba, toba. Toba.
Beka gani?
Beka kafumaniwa na mke wake. Mke kazimia hapo. Wao wameganda hapo. Banduka wabanduke hapo.
Sasa aliyotega nani? Mimi sitaki kukubali jamani.
Inasemekana aliyotega ni mke wake. Atolewe nje labda asaidiwe.
Anasema huyu nani bwana?
Yaani amemtega mwenyewe alafu anazimia mwenyewe.
Eh.
Sasa ujinga.
Unafanyaje?
Eti kametega huyu kumtega Bakari. Alafu yeye mwenyewe amezimia. Are you crazy?
No, it's not crazy.
Ah?
It's not crazy.
Pengine alitega akiwa aamini.
Watoto tokeni haya mambo ya
Amini kivipi?
Kama ingetokea.
Beka huyo hapo kanasa.
Sasa bwana mzalilishe mwenzie.
Sawa kitandani unaona umenasa, kuna mwanamke na mwanamume.
Bakari wewe kuyafanya hayo jamani. Mwanamke mzuri.
Angalia vitu kama hivi. Jamani, vitu vingine
Kwani huyu mama nani huyu aliona sasa?
Mwenyezi Mungu. Bakari nani huyu? Bakari wa Shahame.
Ndio huyu Mashauzi. Huyu nani aliona sasa?
Ah, huyo mwanamke hawezi kumjua sikainamia kule.
Wote sura, wote wataki kuonyesha sura zao.
Wote hataki kuonyesha sura zao.
Basi mtoeni huyu alomnasisha mwenzie atoke.
Asaidiwe huyu hapa jamani, kwanza apate hewa nje.
Kwanza huyu apate hewa ili
Huyu alozimia ainuke.
inabidi tumsaidie huyu apate hewa ili
Na hilo joto.
Tuone kamera yenu kwanza.
Tunyanyue ama nani mwenye nguvu?
Chumba cha Mabaraka. Eh. Kwani mwenyewe kwa?
Kwa Mabaraka naye karuhusu.
Ndo kafumaniwa yeye.
Mabaraka toka fumaniwa.
Ndio. Haya tumuinueni.
Ngoja kwanza, huyo hawezi kunyanyua hiyo.
Wamegandana.
Shika kwanza simu yangu kwanza. Nimnyanyue.
Saidieni wewe alozimia kwanza.
Angalieni vitu vyenu msije mkaibiana vitu hapo jamani.
Mami salama, shika simu.
Watu wamenasiana wataki. Hapa kubandua shughuli. Huyu mtu yuko juu, mwanamume yuko chini. Kama chombo cha watu kanasa sasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, njooni tumsaidie mwanamke mwenzetu tumtoe nje.
Huyo au tumwage maji kidogo hapa.
Mami salama, shika simu.
Huyu naumwa. Watu wamenasiana wataki. Hapa kubandua shughuli. Huyu mtu yuko juu, mwanamume yuko chini. Sasa je, mlogadiana si tuwatie viboko. Ndio mganduke.
Mganduaji yeye mwenyewe.
Huyo ndo anatakiwa aje amsaidie kumgandua.
Yeye ndo anatakiwa awe mzima, tumuombe.
Awagandue.
We.
Wamegandiana kweli, si unaona
Wamegandiana kweli, wewe unafikia sasa la hiyo, wewe mwenyewe unafikia unapenda hivi.
Sasa mtu saa nyingi kazimia toka anakuja kwa itani, mimi kazimia hapo chini.
Sasa anazimia nini? Kama
Sasa kazimia kila kiwafunua na kuta zake ndio mmoja anajua uloda wa mwenzie unaisha. Kumbe mwenzake kanasa.
Kwa huyo mama bala. Basi wagandueni wenzenu jamani, inachosha hiyo.
Huwezi kuwagandua bila hivi hivi wewe.
Huyu ndo anatakiwa yeye kama kuna kitu kafanya ndo awagandue.
Kona hii TV kaita yeye.
Yeye ndo kawaita ndio. Hajamuumbue mume wake.
Sasa huko kumumbua kumzalisha kesho anacheka naye. Upumbavu.
Mtihani kweli. Yaani labda fungua dirisha.
Mwambieni ainuka ngandue mwenzie.
Upatikane hewa.
Eti huyu anasema
Lakini basi
Amka umpe msaada mwenzako.
Haiwezekani akatolewa nje kidogo.
Wewe kama fahamu zimekuja fanya tu mgandue mwenzako, manake hapo wakiendelea kukama manake wakikama saa mengi watadedi pale.
Kama unatusikia wewe msaidie mwenzie.
Wafikiri mchezo hujui imerefuka kiasi gani ile.
Atakupita mama?
Nenda pita tu yangu kana kana waganda. Jitahidi sasa umgandue mwenzio.
Wewe mtaona makubwa. Wewe.
Kugandisha naye sasa hivi.
Pole.
Pole.
Inaniuma. Naumia kweli.
Pole.
Pole sana.
Inaniuma.
Kaa chini.
Mshikilieni basi
Kaa chini.
Kaa chini kwanza.
Kaa.
Umesikia? Kaa chini.
Msaidie akae chini.
Kaa chini kidogo.
Kaa chini.
Pole.
Siwezi kupoa, inaniuma kweli. Mume wangu nampenda. Anakosa nini kwangu? Anakosa nini kwangu jamani?
Kwani ilikuwaje? Ilikuwaje?
Hapa duniani mwandishi wa habari hakuna siri. Huyu mwanamume uoga siku zote ndani ya nyumba mwanamume akibadilika unajua. Kama yangu sasa hivi anakuwa ni yuko tofauti. Nikamuuliza, kaambia bwana, mbona sasa hivi sikuelewi? Mume wangu akaniambia hamna. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mbona mimi nasikia kama kuna sehemu na mwanamke? Mume wangu akaniambia hakuna. Nikamwambia kweli kweli. Nikafanya uchunguzi wangu mimi ninavyojua mimi mwenyewe, kuna mtu akanilingishia. Akaniambia bwana, yule mtu mbona yuko sehemu fulani? Unaona, na anaingia nyumba fulani. Nikamwambia leo hii bwana ndio sikukuu. Sikukuu imeanzia jana. Tukia jana mwanamume nikimwambia hivi, mwanamume mwenzangu ana maneno hayo ya jeuri. Unaona? Nikampigia simu yule nikamwambia bwana ile issue kama akienda yule mwanamume kule uniambie. Yule mdada akasema sawa. Basi walivyoingia wenyewe asubuhi. Yule akanipigia simu, kuna sehemu nilienda. Akaniambia bwana yule bwana akaja huku na bibie yupo. Mimi nikaambia sawa. Basi muda si muda nikaambia bwana mbona wenzako humu ndani hawatoki? Hawatoki, wanapiga kelele. Nikamwambia wanapiga kelele kuna nini? Njoo ujione. Mimi nikamwambia nijione maana kuna sehemu nilienda. Nilivyoenda hiyo sehemu nikaambiwa kabisa. Nikamwambia yaani kwa babu nilienda. Kwa hiyo babu ni haya babu. Maana mume wangu hata simuelewi. Babu nikamwambia babu kwanza niangalizie. Babu akaniangalizia. Alafu niangalizia babu akaniambia mume wako ana mtu. Nikamwambia babu sawa ana mtu. Nikamwambia nataka unifanyie kitu. Akaniambia mjukuu wangu unatakaje? Nikamwambia hivi naomba nitengeze kitu ambacho akiingia tu yule mwanamume anase hapo hapo asitoke. Nataka nimkomeshe liwe fundisho kwa wanaume wote. Babu akaniambia usikonde. Babu akatengeneza, akachukua kisu kile kisu akatengeneza. Avanitengeneza kile kisu akaniambia kisu hiki mjukuu wangu nakupa. Hichi kisu hiki. Mwanamume akitoka utajua. Na mwanamume akitaka kufanya kile kitendo kile utajua. Unaona, mimi nikasema sawa. Basi mimi nikarudi zangu kimya, sijamwambia mtu wote. Hiyo ilikuwa ni siri yangu mimi na babu. Basi sasa nifikie babu yule ananidanganya. Unaona, mimi nifikie masiala kama hicho kitu kama kitatokea kitu, nafsi yangu inauma, lakini nafsi yangu pia inafurahi. Unaona? Basi nikasema subiri, yule kanipigia simu kaniambia kwamba nani wale watu wanapiga kelele, sio wamegandiana, sio wamefanyaje. Nikasema subiri nikakiangalia kile kisu changu kweli kinafanya kazi. Nikaingia zangu ndani mie nikakiangalia kile kisu. Maana kile kisu babu akasema hivi kwamba ukiangalia ukikanyaga na mguu wa kulia, yani ukivute, kama kile kisu kile akitoki, basi wale watu tayari washang'ang'ania. Kama kikitoka basi nani wale watu nani bado hawajafanya kitu. Basi mimi nikaenda nani kuchukua kile kisu nikakiangalia, na kivuta hivi kisu kile akitoki, nikasema yap, hapa hapa. Mimi nikachukua pikipiki hadi hapa unavyoniona. Siamini ndani ya nafsi yangu. Nilivyokuja hapa nikakuta hao mabibie hao. Nikauliza mume wangu kulikoni? Anachonijibu anajua yeye mwenyewe. Anachonijibu anajua yeye mwenyewe. Sasa mwandishi wa habari nikasema sasa hapa subiri nikupigie simu wewe ili uje. Nashukuru sana yani kwa kusikia wito wangu. Ila kwamba kwa kuwakomesha kwamba sitawabandua, watang'ang'ania na hadi kesho.
Kicho kisu umekuja nacho?
Sijakuja nacho, hicho kisu kipo nyumbani.
Mume wako lakini alikuwa anakuomba.
Siwezi kumsamehe. Siwezi. Siwezi kumsamehe. Nimsamehe? Siwezi.
Labda tumpe nafasi na yeye kuongea chochote.
Shetani tu niambie, shetani samehe, nisamee mke wangu, nisamee mke wangu.
Sasa kitu kimoja ambacho mimi nafikiria ni waombe tu labda watu wazima wakusaidie au watusaidie kuongea na wewe. Jamani kina mama mliopo hapa, sijui mnisaidie kuongea na huyu madam, labda pengine kama kuna namna ambavyo yeye anaweza akawasikiliza zaidi, au tukuache humu ndani na wahusika.
Siwezi kumsamehe. Ukifanya masuala mwandishi wa habari, naondoka zangu. Simsamehe huyo mwanamume, ni jeuri, ni jeuri, ni jeuri. Kitu gani ambacho anachokosa kwangu mimi? Siwezi kumsamehe.
Unaweza kutuambia historia yako wewe na yeye ilipoanzia?
Historia ndefu. Historia ndefu.
Ilikuwaje?
Historia ndefu.
Udugu, msamehe.
Siwezi kumsamehe.
Haki ya Mungu tena udugu wangu msamehe.
Siwezi kumsamehe.
Wewe mke mwenzangu msamehe wewe.
Siwezi kumsamehe.
Hiyo daraja tu sote tunapita.
Yaani unajua inauma, inauma. Kwa sababu yani inauma.
Kumba inauma lakini wewe
Siwezi kumsamehe. Yaani kwanza siwezi kumsamehe.
msamehe.
Yaani roho yangu yani ipo kwa tu kweli kile kitu kinafanya kazi. Yes malaya. Aendelee na malaya yake.
Ndio malaya msamehe kwa leo.
Simsamehe abadan. Siwezi.
Msamehe ndugu yangu udugu we.
Siwezi, siwezi kumsamehe hata kidogo, siwezi.
Kwa sababu unaambiwa samehe 7 mara 70. Kwa hiyo na wewe hutasamehewa.
Hata kama 7 mara 80. Unajua kuna vitu vingine mtu unaweza ukamsamehe mtu na kuna vitu vingine kwamba havisameheki.
Inabidi umsamehe tu mwenzio. Inabidi tu umsamehe.
Wanaume zetu hao wamezidi.
Ndio wanaume wa baba mmoja mama mmoja, lakini ndio kumsamehe mwenzio.
Wamezidi. Kwa hiyo mimi siwezi nikamsamehe. Wagandiane hapo mpaka asubuhi, mimi kilo safi.
Kwa hiyo akifa wewe utafurahi.
Na afe. Kete hizo ni sikufa tutazika.
Utafurahi. Basi humpendi mwenzio.
Na yeye naye anipendi. Angekuwa ananipenda asingefanya mambo kama haya.
Msamehe bwana, binadamu mwenzio, ajali kazini hiyo.
Siwezi, siwezi kabisa. Siwezi. Siwezi, ajali kazini iwe kazini iwe wapi?
Toka nje mtoto mdogo huko ndani ya nini anakuhusu, nataka nini?
Siwezi.
Yaani mkacheze kwanza.
Vitu vingine havifai kuangalia watoto wadogo, he.
Mishipa shingo inawatoka.
Siwezi kumsamehe habadani.
Toka kutoka kuona watu waliogandana, mnajua je kugandana hivi.
Siwezi, wagandiane hapo mpaka asubuhi. Sio malaya, yani dawa ya malaya ndio hiyo.
Wasamehe.
Nitamsamehe kivipi kwanza kwa mfano?
Atoke pale umtoe
Yule si kama mzuri sana.
Msamehe kumpe adhabu.
hayo.
Yes, kama yule ndio maana sana.
Sawa.
Kama yeye aliona cha nini na mimi nitatakiwa hivyo hivyo, kama ana uwezo naye agandishe. Luksa.
Kuweza hawezi.
Inabidi wewe msamehe ili mkamalize.
Yule si ndio ndio wa thamani sana. Hivyo sikukuu kama hii ndugu yangu. Mtu anakula na familia yake na mke wake pia. Sika mimi sina thamani kwake. Basi aendelee. Na mimi nitaenda mwenye thamani kwangu.
Kwa leo ajali kazini.
Kajali kazini luksa.
Sio vizuri ndugu yangu huo.
Siwezi mimi. Siwezi. Abadani, siwezi.
Tamia udugu unanifanyia hivyo.
Aka siwezi, vinauma.
Tunakuomba sisi, tunakuomba vinauma, lakini
Sio siri, vinauma.
Usikilize watu wazima na wewe.
tunakuomba.
Vinauma kwa sababu gani?
Tunakuomba.
Mwanamume unamvumilia ndani kwa shida na raha. Si ndio? Mimi sina, huku anacho.
Ndio manake hiyo toka enzi ya wazazi wetu.
Huku anacho. Basi nawe nacho hivyo hivyo.
Hiyo teka enzi ya mabibi.
Hiyo toka enzi ya bibi zetu.
Hata kama enzi za babu zetu.
Nehe udugu. Uliokifungua ndio hivyo hivyo.
Siwezi, siwezi. Wagandiana hivyo hivyo mpaka asubuhi nataka, mpaka asubuhi. Liwe fundisho kwa wale wanaume wote wasiolizika na wake zao.
Kwa hiyo sasa hapo ulivyoganisha inakuwa ile imerefuka ma.
Ile imelifuka iko vile vile. Iko vile vile.
Maana kama imerefuka mwenzako wajua ataumia.
Na waumie, si ndio vizuri? Na mwanamke na akome umalaya kuchukua na meza hata kama hakuna cha pekee yako, lakini kwamba angalie vingine havichukuliki abadani. Sio kila mwanamume unamuona anavaa suruali barabarani ngui ukamwona eti mwanamume, vingine havichukuliki barabarani. Ndio kama hivyo.
Mimi samani kidogo, na kwa heshima ya mtu mzima ambaye tuko naye hapa, naona wote watu wazima, nimuombe aongee chochote ambapo pia na wewe nikuombe umsikilize pia. Mama, kama una chochote cha kuongea, kwanza tukio kama hili ni kwa mara ya ngapi unalishuhudia au kulisikia?
Nalisikia mara tatu sijui.
Mara ya tatu, sehemu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo hili hapa ndo la kwanza kushuhudia.
Ila tatu.
Kushuhudia na macho yako.
Shuhudia mara tatu.
La kwanza waliganduaje? Labda pengine unaweza ukasaidia huyo akaganduliwa.
Wenyewe kwa wenyewe ndio waligandua. Mwanamke nini? Aliomba msamaha akamgandua mwenzio.
Kwa hiyo hakuna mtu mwingine wa kusaidia kugandua isipokuwa mwanamke.
Ni mwanamke huyo alimtega.
Huyo alomtega ndo anatakiwa agundue.
Basi mimi nikupe nafasi ya kuongea na mwanamke mwenzio hapo.
Huyo ndo mwanamke mwenzangu hataki.
Pengine labda ukiongea naye zaidi.
Hivyo eh. Haya, tutazidi kumbembeleza. Tumshike kiuno shogangu.
Aka.
Basi ndo tumgandue shogangu.
Sina haja, yani kilo safi. Nipisheni mimi niondoke zangu mimi.
Basi utoto huo.
Utoto wa nini? Yeye alikuja kwa miguu yake.
Wewe uone watu wamejaa kwa kumfedhesha mwenzio.
Hata kama watu huyu sikaja kwa miguu yake.
Ndio.
Ajibandue mwenyewe. Kwani shida nini?
Basi tufahamishe basi babu yupo wapi?
Samahani kidogo. Subiri.
Twende kwa babu tukamwombe msamaha.
Msamaha wa nini?
Akalibandue.
Akajibandue nini?
Sicho kisu hicho.
Ajibandue mwenyewe.
Kisu hicho kiko wapi hicho?
Kipo nyumbani.
Na mimi najua wewe. Mimi najua yeye azambiwa.
Hicho kisu kipo nyumbani.
Ulipewa masharti ya namna ya kugandua?
Nimepewa.
Na akiwezekani kisu kingine?
Akiwezekani chochote zaidi ya hicho.
Mimi niombe kitu kimoja. Kama anavyosema mama hapa kwamba wanaumia. Mimi niombe kitu kimoja. Uongee na mama, muongee, pengine mnaweza mkaelewana. Hasa hiyo ni nje ya mic, kwa sababu kwenye mic naona tunashindwa kuelewana.
Yaani siwezi, na nipisheni mimi niondoke zangu. Siwezi. Shida nini wani? Shida nini? Wajigandue wenyewe. Shida nini?
Sasa mimi kuna kitu kimoja nakifikiria. Huyu kama kisu kakiacha nyumbani, hata ukimwambia mgandue hapa hakuna atakachokifanya.
Siwezi, nipisheni kwanza mimi nipite niondoke. Wamekuja kwa raha zao basi waendelee na burudani zao.
Samani, kuna dawa nyingine?
Hakuna dawa nyingine zaidi ya mimi mwenyewe.
Ukibandua kile kisu.
Zaidi ya mimi mwenyewe ndio najua kila kitu.
Sasa ndio wasaidie wenzio.
Siwezi kuwasaidia. Yaani mwanamume ni jeuri sana.
Wewe usikilize watu wote hawa.
Siwezi kumsikiza mtu wote. Mambo yangu ndani najua mimi mwenyewe.
Ndio najua, ndio.
Siwezi.
Ndio watoto tokeni.
Wambea kama mimi.
Siwezi hao wagandiane mpaka asubuhi. Mimi nataka kwamba wagandiane mpaka asubuhi.
Dada sawa, lakini kwamba kosa lishafanyika, kosa lishafanyika. Umeona? Sasa lishafanyika, inabidi wewe wagandue tu, alafu mimi nitafuata.
Siwezi. Nishasema kwamba Yaani leo hii jana ilikuwa sikukuu ya jana.
sasa wewe itakuwa kama hivyo.
Leo kwamba wakesho mumu vizuri. Kesho nitakuja kuwagandua.
Hamna, sio vizuri kwa hivi. Kwa wewe kwa kwa hivi.
yaani hiyo Kesho nitakuja kuwagandua.
Wewe ungekulingilizika.
Siwezi. Hata Yaani hili ni fundisho ambayo
kwa na huruma dada yangu. sawa. Hapo nyewe umeona kwa hapo, ile yenyewe ni fundisho tosha kwamba hapo nyewe kashajifunza. Umeona? Ile yenyewe ni fundisho tosha hapo. Hapo yenyewe ni fundisho tosha kwa hapo. Hapo nyewe kashajifunza. Umeona kashakoma. Umeona?
Hata rudia tena, lakini mimi simtaki. Mimi simtaki.
Brother, hautarudia tena. Hautarudia tena.
Hapana, sirudii tena. Anisamee tu mke wangu.
Ila mimi simtaki.
Unasikia anasema arudii umsamee.
Ndio hivyo ndo anavyoongea kwamba arudii, lakini mwisho wa siku vile vile ndo anafanya, lakini mimi simtaki.
Njoo labda muongee wawili hapa, pengine mnaweza mkaelewana.
Angalia hivi uso wako. Angalia hivi uso wako, uso wako angalia hivi. Unaona aibu ya nini? Angalia hivi uso wako.
Jambo lishatokea.
Angalia hivi uso wako, hataki kubanduliwa
Sasa ndugu yangu unaona aibu jambo lishatokea kama hivi, aibu ya nini?
Anaona aibu.
Au unapenda wewe hali iwe hivi?
Anaona aibu.
Unapenda hali iwe hivi? Sasa jambo lishatokea kama hivi, afu tena bado tena unaona aibu. Aibu ya nini? Omba msamaha, jambo liishe, mambo yatoke. Sasa una ndugu yangu wewe.
Naam.
Hasa mambo madogo.
Ataondoka au tumwachie aondoke hapa?
Hapana, mke wangu anisamehe tu, sirudii tena.
Huyu akiondoka huyu anashindwa kuganduka hapa.
Sogeni mimi niondoke zangu.
Sisi tunamwachia aondoke huyu.
Huyu akishindwa kuganduka.
Sogeni mimi niondoke zangu.
Anisamehe tu mke wangu, sirudii tena.
Sasa kusamehe unaongea.
Toa kwa sauti, geuka huko, anachotaka umwangalie usoni umwambie ukili, umwangalie usoni ukili akutoe.
Geuka huku msikilize. Geuka huku msikilize.
Au unataka ugani?
Hapana, nisamehe mke wangu, sirudii tena. Siwezi.
Sasa unaweka mkono mdomoni liweje wewe?
Hii aibu sio ndogo. Mwangalie huku muombe msamaha.
Mwangalie mwenyewe, sio usituambie sisi, wewe mwambie huyo mlengwa.
Sasa unaona aibu ya nini wakati jambo lishatokea?
Hapana, naomba msamaha, nisamehe, sirudii tena.
Msamaha geukia huku uombe msamaha. Sasa msamaha ugeuka huku mwenyewe analizika vipi sana? Anaona kabisa kama unaomba msamaha kinafiki. Muombe msamaha, geuka huku akuone uombe msamaha rizike. Unaomba msamaha geuka pembeni ndugu yangu.
Unamsamehe?
Nimemsamehe, nimekubali. Ila kwamba kitu kimoja. Aendelee na malaya yake huyo huyo. Akae naye malaya yake huyo huyo. Simtaki haba.
Kwa hiyo hawezi kutoka hapa hapa.
Hawezi kutoka hapa hapa. Kwanza nataka niwatoe watu kidogo wapungue pungue, mimi nitatoa.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo utawatoa hapa hapa sasa hivi?
Natoa hapa hapa sasa hivi. Ila kwamba hiyo ni fundisho kwa wanaume wote. Yaani iwe mwanzo na mwisho kwamba simtaki abadani.
Brother, wewe ni mara ngapi unashuhudia tukio la hivi?
Hili mara pili.
La kwanza ulishuhudia wapi?
La kwanza ilitokea Arusha ile. Walipakizwa hadi kwenye gari, wakapelekwa hospitali. Mwanamke ndo aliyofanyia hivi. Ilikuwa ni mwanamke tena.
Hospitali walienda kuganduliwa au
Walitolewa ndani wakawekwa kwenye ile mali, watu walikuwa ni wengi, wakatoka kwa defender, wale walipelekwa hospitali ndio yule akaenda kuwatolea kule. Maana pale ndani watu walikuwa ni wengi, alafu watu walikuwa ni wengi sana.
Kwa maana hiyo ndio maana hata yeye anasema watu wapungue ili awatoe.
Ndio maana atoe.
Kwa hiyo hawezi kuwatoa watu wakiwa wengi.
Ya, sababu hujui anataka kufanya jambo gani, bali mpaka awatoe hao. Ndio maana akatu atoke, hawezi kumtoa.
Kwenye kamera tutaona kweli?
Yaani sijui.
Yaani
Sasa itakuwa vipi sababu
Kwa
Sambasuka zote maana jambo lenyewe hatari. Yaani nikishatoa tayari, yaani ruksa.
Kwa hiyo hapa tufanye na sisi wetu tutoke wa kamera vile vile.
Yaani mtoke kwanza kwa dakika chache tu.
Atoe.
Na Yaani kwa dakika chache tu.
Sawa.
Nikishatoa basi, ila kwamba nifundisho kwa wanaume wote ambao hawathamini wanawake zao. Kwanza huyo mwanamke mwenyewe na mimi niangalie ni kwanza jinsi nilivyo. Na huyo mwanamke ni sawa. Wanaume hawaliziki.
Hebu tumuone, hebu yuko wapi?
Hawaliziki wanaume.
Yuko wapi?
Yaani hilo ni fundisho.
Dada, hebu tuangalie, au hutaki kuganduliwa?
Ni fundisho. Ni fundisho kwa wanaume wote.
Sio hapa hapa.
Unataka kuganduliwa dada? Tuangalie basi. Tutamwambia sio agandue huyu.
Mwanamke sio hapa hapa. Sio hapa hapa.
Hebu ngoje sasa.
Yaani hilo ni fundisho.
Au
Kwa hiyo nakuombeni kwamba mtoke kidogo ili niwafanyie maarifa ili wabaki na mambo yao.
Sawa.
Wewe hapo mtoto toka.
Sasa hii kamera inatoka.
Sawa jamaa, tufanye jambo tu.
Nikishamaliza na waiteni dakika chache tu.
Sawa, haina shida.
Haya, haya.
Hebu sogea tuangalie.
Naye bwana inuka.
Tayari bwana.
Tayari nishabandua.
Jamani.
Onyesheni sura huku.
Wanaona aibu.
Unachukua na mume wa mtu, onyesha sura huku.
Wanaona watu yaani anaona aibu.
Unachukua mume wa mtu, onyesha sura.
Anaona aibu.
Ili tukuone vizuri.
Mwanamume mwenyewe hataki kuonesha sura, anaona aibu. Mwanamume malaya kama nini, sijai kumuonea mwenzie.
Nyie msione aibu, tokeni jamani.
Wanaona aibu. Wanaona aibu kutoka ndani.
Basi mjomba toka, utaona aibu bwana, ndio kubwa huo.